Naitwa Anna Emmanuel, niko zoni ya Goba.
Aha. Aha.
Napenda kumshukuru Mungu ameweza kuniokoa katika pombe na ulevi.
Roho ya ulevi.
The spirit of drunkenness.
Mbona ufanani?
Namshukuru Mungu, nilikuwa hata kama sina hela ya kwenda kunywa pombe, nitaenda, nitapata, niko na marafiki zangu, nitapata watu watatununulia pombe, tutakunywa mpaka tutakavyochoka. Ninamshukuru Mungu sana sana zaidi ya sana, kwa sababu nilikokuwa naelekea, nilikuwa nafunga safari mpaka mkoani, tunaenda kunywa pombe.
Una hadi mikoani.
Ndiyo baba,
Ulitufahamu namna gani?
niliwafahamu. Dadangu aliwahi kunitumia klipu, akaniambia Doi, mimi na pacha wangu, akaniambia Doi, jaribu kumfuatilia huyu mtumishi, naona hebu mfuatilie.
Aha. Yeye ameokoka.
Ya, tumezaliwa kwenye familia ya dini lakini hakuwa ni mtu wa kanisani.
Lakini vitu anavifuatilia.
Ya, alifuatilia. Alivyoniambia nikufuatilie. Sasa nikawa nikikusearch jina lako, mara ananiambia anaitwa Daniel sijui nani nani. Sasa nikisearch Daniel wanakuja wengi.
Sawa.
Nikawa napuzia. Kila nikisema nije kanisani huku, nilipata hadi namba nikaelekezwa. Muda huo nilikuwa ninakaa Kiluvya. Nikawa nimewafuatilia. Sasa siku nakuja paka hapa Goba, nilitoka chuo. Nikafika hapo Goba, nikakaa ndio.
Ni mwanachuo pia. Okay, tusitaje jina la chuo.
Sawa.
Haya.
Nikawa nimefika pale center, nikawa namsubiria anko wangu. Sikujua kama anakaa Goba, lakini aliniambia yuko mitaa ya Goba na sikujua kama anaabudu hapa. Nikawa nimemwambia anko niko Goba, wewe uko wapi? Akaniambia niko mitaa hiyo lakini nakaribia. Kwa hiyo nikawa nimekaa sehemu nakula huku namsubiria. Nikamwambia anko twende kanisani. Kumbe na yeye ana ratiba ya kuja kanisani. Tukafika hapa kanisani. Kweli nilivyofika nilisikia kitu tofauti kabisa. Yaani tofauti kiasi kwamba nikasema mimi nitakuja kuabudu hapo, lakini sikuwa naabudu huku, nilikuwa naabudu sehemu nyingine. Sasa kila nikitaka kuja kule nakoabudu lazima niende huku nashindwa. Kwa hiyo nikawa nikipata zile free za chuo nakimbia na kuja kanisani. Nikimaliza vipindi, nilikuwa namaliza mapema nakuja. Nikawa nikifika naabudu, lakini siku zingine siji. Kuna muda nasema nimechoka, nitaenda siku nyingine. Nakumbuka siku moja nikaja, nilikuwa nina maombi yangu nimeandika tu sehemu. Hapo sikuwa nimeokoka wala nini.
Na unakuja zako church tour, sema amina.
Lakini
Mwambie jirani yako church tour. You are doing church tour, you are there looking serious. Unavyoonekana sasa upo rohoni. Haya.
sikuwa nimeokoka, lakini nikawa nimeandika maombi. Anko akaniambia pale mbele wanaikaga maombi. Nikachukua karatasi ya diary nikachana, nikawa nimeleta maombi yangu hapo. Moja ya maombi yangu niliandika ukombozi pamoja na kazi kabla ya huu mwaka kuisha. Namshukuru Mungu nilikuja tarehe 1 mwezi wa 7, nikaongozwa sala ya toba, nikawa naendelea kuja ibadani. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Natoka nimeifahamu hii madhabahu kiukweli. Najisikia tofauti sana.
Hebu mpe Yesu makofi mengi. Sasa kwa niaba ya walevi wengine ambao
On behalf of all other drunkards
wanazunguka kwenye maklabu huko kunywa pombe, wewe ulikuwa unasema mlikuwa mnaweza kwenda hadi mkoani, umemaanisha nini?
who are going round in clubs, drinking, you see, you could travel up country.
Yaani nilikuwa nasafiri kwenda hadi mkoani. Labda unakuta rafiki yangu ana mahusiano na mtu ambaye yuko mkoani, ananiambia ana twende. Kwa na mimi naenda vile.
Pombe kwa sana, klabu.
Naenda pombe. Yaani kuna kipindi nilifika stage siwezi kulala bila kunywa bia hata 2 au 3. Lazima ninywe ndo nilale.
Una umri gani?
Nina miaka 24, nimefikisha tarehe 14 mwezi wa 7.
Umesema hata ulikuwa ukikosa hata hela lakini ukosi pombe.
Yaani naweza nikaenda club bila hata mia, labda let's say na nauli. Nikifika pale watu wanakuja tu na kununulia pombe, tunakunywa mpaka tunachoka wenyewe, tunasema jamani tuondoke. Lakini swala la Of course kuna muda nilikuwa naenda na hela lakini haitoshi, yani naoenda nayo haitoshi. Kwa watu wengine wanazidi kuleta pombe, tunakunywa. Hata nikienda bila mia lazima nitarudi nimelewa nyumbani.
Ulikuwa unarudi nyumbani au chuo wapi sasa? Maana yake huko nyumbani palikuweje?
Chuo ninasoma hapa Badaa. Kipindi hicho nilikuwa bado sijakaa kwa mama yangu mdogo ambapo ni Kiluvya. Nilikuwa ninakaa na marafiki zangu tumepanga. Kwa hiyo tunarudi ikifika tu Ijumaa. Yaani ndo kama umeambiwa amkeni amkeni. Ikifika Ijumaa tunaweza tukarudi Jumapili. Ni kwa sababu tu ya chuo, lakini ingekuwa ni sio chuo, sijui tungekuwa tunarudi siku gani. Lakini ikifika Ijumaa tunaweza tukapotea ile weekend nzima tusionekane.
Kwako ni muujiza kiasi gani Yesu kukuokoa na hiyo addiction ya pombe?
Baba, ni muujiza mkubwa sana na ni maombi yangu pacha yangu pia aweze kuacha pombe.
Pacha, mko mapacha, wa kike wa kiume?
Yeah. Ndio tuko mapacha wa kiume.
Na yeye ndo alikutumia ujumbe.
Hapana, aliyenitumia ni dada yetu mkubwa ambaye pia kwa namna moja au nyingine ulivyokuwa Mwanza umemsaidia sana. Alikuwa akienda kanisani hawezi kwenda na notebook wala kuandika, lakini jana kipindi tunaongea na simu alinishuhudia kwamba alienda kanisani kwa Pastor Ana Mwanza, akawa amefika akaniambia, Doi, kiukweli nimefundishwa somo afu nimeweza kuandika. Mimi siwezagi kabisa kuandika, mpaka hata mtu akienda najiuliza ameenda na notebook anaandika nini? Mimi ambacho nilikuwa naweza ni kuandika labda Zaburi sura fulani hivi na hivi.
Haya mengine, yani maana yake hayasikia haya mengine. Bwana asifiwe sana. Yeye anachosikia ni andiko linalosemwa. Haya mengine haelewi, anaona mchungaji anarukaruka tu hapo. Yo.
Akawa amenishuhudia jana, akaniambia ni sasa hivi namshukuru Baba sana. Kwa hiyo sasa hivi hapo unaendeleaje? Yaani kuna namna Baba umefungua familia yangu ulivyokuwa semina Mwanza.
Hebu mpe Yesu makofi, asante sana.
Baada ya kuleta maombi hapa madhabahuni, nilikaa kidogo, nilikuwa natafuta kazi. Dadangu akaniambia, hebu ngoja kuna mtu nimekuconnect hapo atakutafuta. Akanitafuta akaniambia, nikamuelezea kila kitu, akaniambia okay sawa. Hiyo siku nimeenda chuo, ilikuwa Ijumaa. Niko darasani, akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko darasani. Unaweza ukaja sasa hivi kuna interview? Nikamwambia ndio naweza. Nikaenda nikamwomba mwalimu ruhusa, nikaondoka. Nikafika pale siku ya kwanza tu nimefika. Muda huo nimeokoka sasa. Akaniambia, wewe umeokoka eh?
Oh, hebu mpe Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo ulipoingia tu kwenye interview akakushangaa akasema wewe dada umeokoka eh?
Baada ya kuniuliza maswali akaniambia, wewe umeokoka? Nikamwambia ndio. Na kuna kipindi ni babangu mimi ni mzee wa kanisa Mwanza. Kwa hiyo kuna kipindi hata mtu akiniambia, huyu ni mzee wa kanisa, mbona aibu? Sema kwani ananiambia mimi nimeokoka? Lakini sasa hivi namshukuru.
Yaani ulivyokuwa unaambiwa umeokoka unaona aibu.
Yaani mtu nikimwona ameokoka kiukweli, yaani una bonge la mshamba.
Unamuona washamba wenzangu mpo au hampo? Mbona hamsemi tupo jamani? Washamba wenzangu mpo hampo? Hawataki kusema tupo.
Yaani hata ile kuambiwa huyu ni mtoto wa Emmanuel Kabi, yule mzee wa kanisa. Yaani mimi najisikia vibaya. Nasema sasa si mzee wa kanisa ni babangu, kwani ni mimi?
Inahusiana vipi na mimi?
Yaani inahusiana vipi na mimi?
Wokovu wake ni yeye, mimi na maisha yangu.
Yeah. Yeye ni mzee wa kanisa, mimi ni mtoto wake, havihusiani. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kwanza nilivyookoka nilipitia kipindi kigumu cha hela, nikawa sina hela hata ya kwenda chuo.
Wacha we. Wewe unafikiri kwa nini ulipita ugumu wa maisha? Au njia zilifungwa na Bwana?
Yaani mimi kwanza nilipokuwa nikamwambia Mungu, naomba uniondolee watu wale ambao sio sahihi kwangu kabisa.
We shika tu neno watu, hayo mengine achana nayo.
Watu. Sasa
Sio umenielewa? We shika neno watu. Umenielewa eh? Shika neno ni watu gani haikuhusu, lakini shika neno. Aha.
Safari yote ya imani inaanzia jangwani. A true journey of faith starts from the wilderness.
Nikawa nakosa hata hela ya nauli. Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa nikapeleka maombi, nikapata mkataba wa ofisini, nikawa nalipwa mshahara, na hata ikitokea ofisini labda kuna kazi, bosi anakuja anakuambia, mama mchungaji, mtumishi, piga maombi hapo, fanya namna.
Unajisikiaje?
Kiukweli nasikia amani, nasikia vizuri. Yani
Yesu makofi mengi sana. Bwana amkute na mtoto wako, mume wako, watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu.
Shuhuda wa mwisho ni kwamba nashukuru Baba kwenye ile semina ya Mwanza kuna mdogo wangu anaitwa Siana.
Siana.
Alitoka shule akawa anaumwa, akapelekwa ICU Bunda, lakini ICU akamhamishia Bugando, alikaa ICU for 2 weeks.
Miezi wiki mbili.
Wiki mbili. Akawa amekaa. Sasa mimi nawasiliana na yule dada yangu aliyenipatia clip yako. Namwambia baba anakuja. Akasema sawa tutaenda. Nikamwambia mwambie na mama. Mamangu mimi haja, yani kanisani, sijui ni lini sijui ni mara mwisho lini kwenda kanisani, lakini nilivyomwambia mama nenda kanisani. Sasa mamangu akawa akitoka, maana mtoto alikuwa amelazwa Bugando, akitoka ile Bugando anakuja kwenye semina, anakuja kwenye semina.
Akaamua kugeuka sasa.
Akawa ananiambia yani Doi, leo baba kaelezea ile ilikuwa ni neno la na kibali. Akasema yani nimejifunza vitu vingi sana. Kaambia vizuri na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Akaniambia yani toka nimefundishwa kibali sasa hivi biashara zangu zinaenda, sio kama nilivyokuwa. Yani naona kabisa kuna utofauti. Kuna muda anaweza akanipigia, sio muda wa kanisani, anakuambia umeenda kanisani? Yani ananiuliza karibia kila siku, umeenda kanisani? Baba anaendeleaje? Umesali leo? Yani hivyo akawa amebadilika kwa namna hiyo.
Yesu makofi. Sasa wakamleta yule mdogo wako sasa.
Kuhusu mdogo wangu aliyekuwa ICU, ile siku ya mkesha ndo siku alikuwa na wamemdischarge pale kanisani, I mean hospitali.
Yaani siku ya mkesha ndio siku wamemtoa hospitali.
Ndio siku
Direct from the hospital to the overnight.
Akawa ametoka hospitali, hawakumfikisha nyumbani. Akanambia, mama ndo akanipigia, hapa tunaenda kwenye mkesha. Yaani mama akawa anamshamsha kanisani. Mpaka nikasema hivi huyu ni mamangu kweli. Nikamshukuru Mungu. Akafika ibadani. Akafika akanambia mimi nimekaa mwisho. Kuna ukawa ukipita unamwombea unamgusa. Akanambia baba leo kanigusa mara nyingi. Nikamwambia yeye neema hiyo watu tunaitafuta.
Mama kaamka. Hey. Piga Yesu makofi mengi kabisa katika jina la Yesu. Mungu akaamshe na mama yako katika jina la Yesu aliye hai. Akaamshe na ndugu zako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Kwa akanambia tumekuja kanisani. Sasa ukawa unaendelea na maombi maombi. Baadaye mama zangu wadogo wale walimleta pale. Akawa amefika pale kanisani, akawa ananitumia mama message, bado tuko kanisani. Nikaambia endeleeni. Akanambia
mpaka saa 1 asubuhi.
Na sio kawaida mama mara mwisho kumuona ameenda mkesha, I don't remember ni when. Lakini hiyo siku aliacha mambo yake yote. Mama umwambie kitu na hela, lakini hiyo siku aliacha. Akaja kanisani, akahudhuria mkesha, akaniambia kweli yule baba ana Mungu. Nikamwambia Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa natamani namwambia mama uje huku. Yaani naona kama kule ulikuwa unachelewa kipindi hujaenda kwenye semina. Nikawa namwambia mama uje huku, uje. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia ile semina amemponya mdogo wangu, amembadilisha mdogo wangu.
Amemponya.
Hata kuna siku baba nilikuwa nimekaa kule nyuma, ukawa umesema kuna mtu alinyoa nywele kwa ajili Mungu amekusikia. Huyo ni mimi. Hiyo siku nimeenda saluni nikamwambia Mungu, ninavokata hizi nywele sitaki tena dhambi. Hiyo siku ukawa umesema kuna mtu amekata nywele na Mungu amemsikia. Lile neno nililidaka, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu kweli umenisikia na Mungu kweli unanijua.
Pe Yesu makofi mengi. So mtoto huyu amepona,
Amepona pia.
Unamuona?
Kuna video nimetuma.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova.
Mwokozi Nimemwona.
Nimemwona anapendeza. Nimemwona. Nimemwona huyu Yesu anapendeza. Nimemwona. Nimemwona Bwana Yesu anapendeza.
Toka katika kutolewa ICU mpaka unamuona ni mzima hapa.